Tuko na Mr. Love Bite. Inakuwaje mzee?
Kama kama.
Kama kawa.
Peace bro.
Hongera bwana katika hizi harakati zako za kutoa mawe. Tajiri ni miongoni mwa kimondo, sijui ni kama limekuja kupiga kishindo fulani.
Bye mara, thank you so much. Mimi nashukuru sana.
Kati ya mabenga haya na ngoma za Bongo Flava, wewe unahisi ni mkali kwenye sekta ipi?
Kote mimi naua mzee wangu, mimi kiungo. Chumvi unajua kote lazima itumike. Kwa mimi yani ngoma yote unaweza kuona nilikuwa naona nilikuwa na maono ya watu wengi, naona XL baba toa wimbo, wanadhania nitaimba tena vile, you understand? Lakini nimetoa wimbo tofauti na watu wameupokea. Mimi historia yangu nabadilika, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi na watu wanitegemea kwenye miziki mingi tofauti, kwa sababu biashara unajua lazima utafute namna ya kujua unakidhi vipi watu ambao wanahitaji bidhaa yako. Yes.
Sawa. Nakumbuka Gogaga ni ngoma ambayo uliaminisha watu kama unaweza sana maklabenga. This time Tajiri. Kwa nini ikawa ni Tajiri? Kwa sababu ni kama vile umeenda kunyanyua sasa ule upepo wa machawa kwamba tayari umepa kuwapa heshima yao.
Ndio hiyo tunaita biashara. Sasa hizi ukiona hata wewe cameraman wako unajua sasa hivi color ina trend ni hii, tunafanya color hii, tuna grade hivi, tunafanya biashara yangu sasa hivi naruhusu kabisa kufanya vitu vya kisasa ili wateja wangu wale ambacho wapate msosi ambao wanastahili. Kwa hiyo kwa kipindi hiki unaona kabisa swala la uchawi lilikuwa ni kubwa, matajiri walikuwa na watu wanataka sana matajiri. Kwa hiyo ilikosekana tu ngoma ya kupush kuonekana kama bwana kweli mchongo uko confirm. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara niliona hiyo fursa, kuna sehemu nikizungumza, kuna wimbo nikiufanya, kuna kitu kitatokea. Ndio hicho ambacho unaona kinaendelea sasa hivi.
Comment ya Haji Manara kwako wewe kwamba anaona kama ni mkali sana katika maklabu benga na sio kwenye ngoma za Bongo Flava. Mwenyewe anakuita kama ulikuwa unabana pua hivi. Ile comment umechukuliaje Haji Manara?
Haji Manara unajua ni mtu ambaye ana jicho, anaona mbali sana. Kwa hiyo nafikiri alizungumza kutokana aliona hizi sehemu pia nikiweka zinakubali, lakini si kwamba mimi huku mbaya huku mzuri sana. Mimi naua kote. Yani mimi naua mimi, let me tell you this. Mimi kwenye muziki wangu tangu nianze muziki, miziki ambayo niko nayo sijaifanya mbele ya watu ni mingi kuliko ambayo nimeifanya. I mean, ni mingi ambayo niko nayo kuliko ambayo nimewapa watu. Kwa hiyo Haji Manara pia anitegemea kwenye vitu vingine tofauti, na atasema tena kwamba bana sasa nimeshindwa nikuweke wapi. Lakini comment yake nzuri na nimependa kwa sababu amesaidia kupush kuwafanya watu sasa waone kabisa Lavalava anaweza kufanya muziki mingi sana.
Sawa.
Yes.
Unafikiri kwa nini ukikaa kimya watu wanakuwa na story nyingi kuhusu wewe? Na story zao mara nyingi waga za negative. Lavalava kama anajitoa WCB, hajichanganyi na wenzake, Lavalava amepoa. Unafikiri kwa nini waga inatukia na ni kwa nini sana wanakuattack katika wasanii wote wa WCB?
Hivi vitu vipo. Unajua mitandao ishakuwa hivyo. Unajua siku hizi kifurushi sio bando ni pesa ndogo sana. Kila mtu anaweza kaongea lake. Umeelewa vizuri. Nafikiri kuna link ya ukubwa wananiona sana. Wewe ukiambiwa hebu toka anza kujitegemea nyumbani. Hawezi mtu hawezi kuja kukwambia tu akikuona kama wewe bado unahitaji kuwa nyumbani. Wanadhania mimi naweza nikafanya mambo yangu mwenyewe na kila kitu. Lakini tusisahau kuwa mimi Lavalava nitokana na WCB tangu chini. Kwa hiyo comment zao zimekuwa nyingi kwa sababu ndio wanavyovidhania kwenye vichwa vyao. Wanasahau kuwa tunatakiwa tukae na management tupange mambo makubwa kama haya ambao wanayafaidi sasa hivi. Kwa hiyo sijajua sana kwa nini wanaweka hapo, lakini nafikiri kuna link ya kubwa wanaiangalia zaidi. Lakini mimi nawaambia nipo Wasafi na tupo tunaendelea kufanya kazi mpaka siku tone la mwisho itapodondoka. Yes.
Kuna time mashabiki wanasema kwamba Diamond huwaga anataja wasanii wake wote. Kwani si kama Lavalava anakuwa ni jina la mwisho mpaka sometimes huwa akumbushwe.
Ayo.
Na hiyo topic ilikuwa big Twitter nakumbuka. Watu walianzisha. Nafikiri mjadala waga unauona. Huwa inakukata moto, unahisi kwamba kwa nini watu wananyeka mimi wa mwisho na kwa nini wamkumbushe Diamond kuhusu mimi?
Diamond ni binadamu pia, msimhukumu mtu. Yes, yeye pia ana mambo, akiamka asubuhi ana mambo yake, ana vitu vingi, ana mambo mengi, majukumu mengi. Sio anapoteleza, tunasema kama akiteleza watu wasichukulie kama ndio yeye ni malaika anaweza kufanya iko kitu yeye tu awe anafanya vitu perfect, you understand? Yeye ni lengo lake si kutupa sisi power, tuwe nafanya kazi zifiki kwa wananchi na kila kitu. Umeona sasa hivi tunafanya wimbo, tumetoa wimbo umehiti. Hawamzungumzi Diamond tena kama ni mtu ambaye anapushi mchongo na kila kitu. Wanaona kama sasa ndo kamua sasa hivi. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo siku nyingine akiteleza aba akifanya akiamua kutaja hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, wasifikirie vibaya kwa sababu mimi achukulia bosi wangu ni binadamu pia. Anaweza leo akamka hivi, kesho akamka hivi. Na hilo swala sijaliona mara nyingi kama unavyolizungumza, lakini mimi naona kama tu ni sawa tu.
Unajiona kudumu katika lebo ya WCB kwa muda gani hivi sasa?
Nipo sana, nipo sana, nipo sana mpaka mkataba wangu utapoisha, tutajua tunafanya vipi.
Na unaweza ku renew kwa maisha ambayo unaishi WCB?
Inshallah, unajua anything can happen. Huwezi jua. Unajua Diamond amenitoa mimi kwenye mavumbi sana. Alikuwa hata nyinyi wote hamkuwepo. Nilikuwa naye chini kabisa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana tulivyoanza biashara, tulivyotakubaliana kipindi labda hata mkataba ukiisha. Yes.
Sawa.
Utoaji ngoma wako umekuwa kama ni inawapa hasira mashabiki wako. Wakati unatoa dash dash, tutegemea kuona ngoma nyingi sana zingeanguka kutokana na ukimya ambao ulikuwa umekaa. By the way, wanasema una ile bahati ya kutoa ngoma lazima hit. Kwangu mimi nahesabia kama hubahatishi.
Sio bahati mzee wangu, ni kipaji.
Mashabiki hao. Kwangu mimi nahesabia kama hubahatishi kwa sababu unajua unachokifanya na umekuwa mtu ambaye kutoa hit song mara kwa mara.
Yes.
Kwa nini unatoa ngoma kwa yani ile unajipa gap muda mrefu sana yaliyokuwa watu wanataka back to back?
Back to back, kwa kipindi hiki kusema kweli ukimya wangu ulikuwa na mambo mawili. Ya kwanza ilikuwa ni kuandaa album. Unajua na take time pia, nilikuwa nahitaji muda mwingi wa kurelax. Maana hata uliona kwenye mitandao muda mwingi kama sifanyi kazi niko na baby na nini. So nilikuwa nafanya kazi kwenye mazingira ya kurelax na nimwambia wana management inajua kama na hivi Lavalava anapigana kwa sababu ya album. Ipo tayari na kila kitu kiko tayari. Na bahati mbaya ama nzuri tukasema bwana, tukisema tusubirie album mashabiki watanuna ndo watasema zaidi maneno mengi. Hebu tuanze kupeleka ngoma moja moja alafu kipindi tunapanga tarehe. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni katika kufanya mambo mazuri, kuandaa vitu vizuri.
Sawa. Mimi sijai kukuona ukifanya media tour kutoka nje ya East Africa kwenda Nigeria.
Yes.
Kitu gani ambacho kinakufanya usiende Nigeria maybe?
Yes. Mimi nafikiri ndio hivyo, tupo kwenye process, sio kila kitu tulifanya tu kwa muda huo huo tukafanya muda huo huo. Yes.
Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho, Lavalava. Upo WCB, still wasanii bado wanategemeana katika maisha. Na when it's come commit katika sehemu tofauti tofauti. Wewe sio msanii ambaye hupo katika makundi maybe na tofauti, hata kama inaaminika bosi wako yuko sawa maybe na mtu fulani, hayuko sawa maybe na Alikiba, maybe Harmonize. Wewe mtu yote ukutana katika maeneo huwa uko naye fresh ama mipaka ya kikazi huwa inakutenganisha na watu? Ni design ya msanii huyo.
Mimi nadhani likishafikia swala la maisha jamani. Unajua watu wanadhani tu kila muda tunakuwa tuna huu muziki ni kama tu kitu. Haya ni maisha, sisi tunapambana nayo. Hizo tofauti hapo watu wanazungumza, sio Wasafi wako tofauti na huyu na huyu na huyu na huyu. Ni wao wanazungumza, lakini pengine watu wanakutana wanazungumza na kila kitu kiko sawa. Umeelewa? Sasa hatuko hapa kwa sababu ya kuaminisha tuko sawa, tuko sawa. Ikitokea tuko sawa watu waelewe tuko sawa. Ikitokea hatuko sawa watu waelewe, kwa sababu hatuna namna ya kuaminisha watu kila siku tu hatuko sawa, tuko sawa. So mimi niko sawa na watu wote, na kama management yangu pia iko sawa na watu wote. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi hivyo, lakini sio ku approve mmoja mmoja kama tuko sawa. Hiyo kidogo atusamee. Yes.
So sema album lini inatoka?
Tawaambia inshallah.
Sawa, shukrani.
Inshallah, inshallah.
Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV.